Asubuhi. Anajiandaa kwenda kazini. Anavaa soksi. Kwa mbali inasikika miruko ya jogoo.
Vijana na wasichana. Buju.
Mama Lemi.
Anaingia kutoka jikoni.
Lemi bado hajaamka?
Ni mapema sana Baba Lemi. Mtoto.
Mapema gani? Sisi hatukuwa hivyo. Mapema ina sudi. Akija kuamka kukisha kupambazuka atakuwa wenzio wameenda nayo. Kumbuka afikaye kisimani mapema hunywa maji mengi.
Lakini kitoto chenyewe hiki bado kidogo. Kikijanjaruka hakitakuwa na budi ila kurauka. Hivi alivyo hata hajui maana ya sudi mume wangu.
Haya, mdekeze upendavyo.
Wala simdekezi.
Ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi. Kimya. Masomo yake vipi?
Hakufanya vibaya katika mtihani uliopita.
Kwa maana gani?
Ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine.
Alishika nafasi gani?
Ya 20.
Ya 20?
Naam.
Halafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri?
Ndiyo, alama.
Amekasirika. Eti alama, my foot. Kimya. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama.
Alama ndizo muhimu.
Afadhali angepunguza alama akapanda nafasi darasani.
Lakini
Anamkatiza. Hamna cha lakini. Nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe? Kila tukizungumzia hili anakuja na hadithi za alama. Heri zipotelee pote. Huyu sasa ashakuwa mbumbu wa kutupwa. Wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga.
Poa moto Baba Lemi. Mimi ninaona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kama awali. Juu ya yote, mtoto anayaendesha mambo yake kwa utu na adabu. Mara ngapi ametuzwa kwa kuwa kubeli? Sisi tunajaribu kadiri ya uwezo wetu, lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi.
Kila tukizungumzia suala hili zito unarudi pale pale kwenye majaaliwa. Sasa umemalizia kulea mnyonge.
Ndiyo inafaa nini? Mimi mwenyewe sikuwa mnyonge. Ninajua maana ya bidii, lakini vile vile ninajua kuwa bidii pekee haifaulishi kila jambo.
Anainuka. Haya, mimi ninaondoka sasa.
Umekunywa chai?
Nilipata kiamsha kinywa kitambo. Ninataka niwahi kabla ya msongamano. Kazi imekuwa nyingi afisini.
Ninajua hiki ni kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyakazi ilhali kazi ni ile ile. Kwao bora punda afe mzigo ufike.
Tumekuwa chambo siku nyingi sasa.
Baba Lemi, kuna jambo ninataka kukupasha. Mama hana hali. Unavyojua mama yuko mjini. Ninaomba tumtilie pondo aende akaangaliwe na madaktari vizuri.
Neema, nilikwisha kukuambia, mizigo yangu ya
Itakuwa ni kuyafunga na maradhi yake yatakuwa yanaongezeka.
Emma, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujengea nyumba hii. Mkopo huo haunipi amani, ninahangaika kuulipa. Wewe mwenyewe ulikazana kwamba Mina aende boarding school, tena shule ya gharama. Pesa nyingine nitatoa wapi?
Mtoto wa kwanza anafaa kusomea shule ambayo inatia matumaini. Fahari iliyoje mtoto kusomea shule ambayo haikupi wasiwasi.
Mimi wajibu wangu kwenu ninautimiza. Je, sinunui chakula?
Unanunua bila shaka.
Mavazi?
Tunayo.
Si hivi majuzi nimekununulia gari?
Naam.
Emma, mbona mchache wa fadhila? Mimi nilikwisha kukueleza kuwa mzigo wa familia yangu unatosha kunishughulisha. Wenyewe hivi wanirudishe. Zaidi ya hapo mwenzio siwezi. Ningependa kusaidia lakini siwezi.
Jamani.
Kwa mkazo, wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazojipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekuwa ikibidi kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kulipa nyumba. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Asna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamempitia akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa.
Haya, yote yamenielea.
Safi sasa. Kimya. Mimi nilikwisha kukueleza tangu hapo mipaka ya mahusiano yetu. Wewe unafahamu fika. Katika nyumba hii siwezi kukaa na wazazi wako au wangu. Itakuwa laana hiyo. Emma, mila na desturi zetu zina mahali pake. Hata mama analielewa hilo. Kimya. Hata wazazi wangu walipokuwa hai hawakuwahi kuja kuishi kwangu.
Ni kwa sababu wewe ni kitinda mimba. Safari zao ziliishia kwa wakubwa wako. Unasahau kuwa mimi ndiye mkubwa kwetu na safari nyingi zitaishia kwangu.
Nawe umesahau kuwa huyo mkubwa wangu asemaye ana chumba cha wageni mbali na nyumba yake. Hata wazee wangu Bado wangekuwa hai, wasingeridhia kuja kulala hapa kwangu. Ndiyo mafundisho ya mila zetu.
Bunju, mila gani hizo? Hazina thamani wala nafasi tena katika dunia ya leo. Wapo wazazi wanaoishi na watoto wao nyumba moja, tena dogo tu. Bunju
Hata mkajadili hili siku nzima, maneno hayo hayataniingia. Heri niwahi.
kwa sauti ya kukata tamaa. Haya, Bunju anaondoka, anainuka na kuitulia hadhira. Wakati mwingine maisha haya hukufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka kuwa safari bado ni ndefu na hutaki kufika ukiwa umechelewa. Basi unatulia japo ndani una wasiwasi. Hutulii, lakini huwezi kushuka maana safari itaganda. Kwa hivyo, unajitahidi tena, japo wakati mwingine unajikuta umetawaliwa na uchovu, shaka na tuhuma. Kimya. Mume wangu Bunju amejitahidi kweli, japo sijui kama ananielewa tena kama zamani. Kimya. Mama, mamangu mzazi ni mboni ya jicho kwetu. Anahitaji kipindi hiki cha lala salama. Ni msaliti kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ameingiwa na huzuni nyingi. Anashika tama huku anayakaza macho yake kwenye sehemu moja ya ukuta.
Mama.
Anazinduka kutoka kwenye mawazo yake. Lemi mwanangu, kumbe umeamka.
Nimeamka mama.
Umelalaje?
Vizuri.
Hivyo ni vizuri.
Wewe je?
Vizuri mwanangu.
Mama, mbona huna raha? Nani amekukosea?
Anamchukua na kumkumbatia. Hamna kitu.
Niambie tu.
Hamna chochote kibaya. Jana nilifanya kazi nyingi. Nimechoka tu.
Walikuja watu wengi afisini?
Naam, wateja wetu ni wengi.
Wanakuja kununua kompyuta?
Ndiyo, wanakuja kununua kompyuta.
Kwa nini wote wanakuja kukuchosha?
Anafikiri, hawaji kunichosha. Wanakuja kwetu kwa sababu kampuni yetu ndiyo nzuri zaidi.
Oh, kwa hivyo.
Haya mwanangu, na yatoshe. Maswali yako ninajua hayaishi. Sasa twende ujiandae kwenda skuli. Neema na Lemi wanaondoka. Taa zinazimwa.